Mitihani ya kidato cha nne pamoja na kidato cha pili ni moja kati ya mitihani muhimu sana ambayo Baraza la NECTA limechukua nafasi hiyo, ukiachana na TAMISEMI ambao pia wanafanya kazi pamoja, hususa TAMISEMI wao wamepangiwa kwa ajili ya kupanga shule mbalimbali kwa ajili ya vidato na kuendelea. Sasa leo tupo na matokeo ya kidato cha nne na kidato cha pili mwaka 2023 ambao wamefanya mtihani wao mwaka 2022. Sasa matokeo yao yametoka 2023 kwa ajili ya kuendelea na masomo, wale watakaoendelea na vyuo, watakaoendelea na masomo pia. Kama nilivyokujuza kwamba ni matokeo ya kidato cha pili pamoja na kidato cha nne, ambapo kidato cha pili matokeo yake yapo na ni vyepesi kuweza kuyapata, ni virahisi tu. Nataka tuweze kufuatana na mimi tuweze kuyaona matokeo haya kivyepesi. Kikubwa ni wewe uweze kunifuata ili twende pamoja. Matokeo utumie popote pale browser yoyote, aidha Chrome au Phoenix au imradi tu iwe na Google. Alafu utaandika www.necta.go alafu malizia .tz kama unavyoona hapo nilivyoandika. Then ukishamaliza hapo basi utalodi kama kawaida. Tanda simu yangu mimi ya nimezungumza simu hapa, mimi natumia kompyuta ila kwenye simu ina support vizuri na internet yangu kidogo ipo slow. Kwa hivyo tutakwenda pamoja tu, usiwaze, japokuwa internet yangu ipo slow, lakini nitakuelekeza mwanzo mwisho matokeo ya kidato pili pamoja na cha nne 2022. Basi utafungua na ukishafungua then itafunguka na kuona na kuonyesha browser yenyewe sehemu gani ambapo utafungua. Basi baadaye baada ya kuwa imekuja hivyo, itabidi uifungue hapo NECTA Home, necta.go.tz hapo home. Basi utafungua kama kawaida. Ya, ikishafunguka sasa utaona uwazi mzima au eneo lote la kuweza kufanya chochote unachokitaka, ambapo hapo ni NECTA Examination Council of Tanzania. Kuna maelezo, kuna kitufe cha news, habari zote ambapo utapata hapo taarifa zote. Kuna shule, kuna matokeo kwa njia ya SMS, kuna utaratibu wameweka hapo. Pia sasa tunadili huu upande wa rangi ya kijani, ambapo hapa utaona maneno yameandikwa result. Kwenye result hapo sasa ndipo penyewe ambapo tunakwenda kupata matokeo, ambapo utaona baadhi ya aina ya matokeo ambayo yametoka, ambapo kuna SFNA, PSLE, hiyo ni primary, FTNA form 2, hiyo form 2, form 2 National Assessment, alafu kuna QT, alafu kuna CSEE Certificate of Secondary Education. Hii tutazungumzia sisi, tutadili na FTNA pamoja na CSEE ambao ni Certificate of Secondary Examination Education. Ya, tutafungua hapo kwenye CSEE result, ambapo hapo itakuja miaka. Ikishakuja hapo basi utachagua mwaka ambao matokeo yake yametoka. Mfano kama mwaka 2023 ndio hapo itakuja mwaka 2022, basi utafungua mwaka 2022 matokeo ya mwaka huo, hapo utapata kuona. Basi form 2 kama hivyo hivyo utafungua FTNA ambapo ni form 2 National Assessment, utapata kuyaona matokeo yote hapo, hapo ndipo utakapopata kuyaona. Basi kwa leo mimi sina la ziada, natoa shukrani za dhati kutoka kwako, nasema asante kwa kuwa na mimi. Hii ni Jipson Paul TV. Subscribe ili kuweza kupata taarifa zote na maelekezo ya kutosha mbalimbali. Sina la ziada, nasema asante kwa kuwa na mimi.